Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Morogoro ambacho kimewakutanisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali mkoani hapa, ambapo anaeleza.
Kipindi cha miaka 4 jumla ya watoto 1194 wamepata mimba. Hii ni hatari. Waheshimiwa viongozi, hii ni hatari. Watoto kwa miaka 4 1194 kupata mimba, kwa kweli ni idadi kubwa kweli. Hawa watoto watakuwa wamepoteza nafasi yao kusoma, na kwa kweli tatizo, kwa sababu ya tatizo hili la mimba, tukachukue hatua.
Kutokana na hali hiyo, mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa kutokana na changamoto ya upungufu wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari, amewataka viongozi kuhakikisha wanatafuta namna ya kuondoa changamoto hiyo.
Kwa upande wa shule za msingi tuna upungufu wa vyumba kwa ujumla ya madarasa 562, lakini nyumba za walimu 241 kwa ujumla, lakini matundu ya vyoo tuna upungufu wa vyoo 1149 na madawati 3530. Hii ni idadi kubwa. Lazima waheshimiwa viongozi tufikirie tufanye nini. Hayo ni mahitaji tunayoyahitaji kwa ajili ya maandalizi ya kupokea darasa la kwanza, lakini maandalizi ya kupokea form 1 mwaka unaokuja.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare, imesema kuwa mwaka 2016 wanafunzi 37 wa shule za msingi walipata ujauzito na wanafunzi 204 wa shule za sekondari walipata ujauzito. Mwaka 2017 wanafunzi 64 wa shule za msingi walipata ujauzito na wanafunzi 237 wa shule za sekondari walipata ujauzito. Mwaka 2018 wanafunzi 76 wa shule za msingi walipata ujauzito na wanafunzi 255 wa shule za sekondari walipata ujauzito. Na mwaka 2019 wanafunzi 69 wa shule za msingi walipata ujauzito na wanafunzi 169 wa shule za sekondari walipata ujauzito. Clofasidi, EATV, Morogoro.